Asante mtazamaji na karibu katika Hotmix ya habari. Hivi punde Samson Chaza amekamilisha habari zetu na mimi Belinda Semtandi ninakuja katika mjadala wa siku hii ya leo. Siku ya Jumatano mara nyingi tunazungumza masuala ya elimu, lakini kitaifa zaidi pia kuna wakati mwingine. Na leo tutaangalia jinsi ya kuzipata fursa za ujuzi na elimu. Tumeona tumwalike kijana ambaye pia ni katibu mkuu kutoka YUNA, atatueleza zaidi mwenyewe. Yeye anaitwa Juma Badru na amekuja hapa kuweza kushare na sisi. Yeye amekuwa amezitafuta fursa zaidi na ujuzi zaidi, tukaona tu share experience yake. Karibu.
Asante sana.
Na tunapozungumza kwanza, umetoka sasa ya vijana wa Umoja wa Mataifa YUNA, sio?
Ndio.
Ya, karibu sana.
Nashukuru sana.
Na tunapozungumza jinsi ya kuzipata fursa za ujuzi na elimu kwa kijana, tunaweza tukaanzia wapi kuzielezea?
Ya, kwanza kwa majina naitwa Badru Juma Rajabu, ni katibu mkuu wa asasi ya vijana ya Umoja wa Mataifa. Inajulikana kama YUNA Tanzania, ambayo cha msingi lengo letu kubwa sana ni kuhamasisha vijana katika kwenye malengo endelevu.
Okay.
Kwa utakuta hata mada yetu ya leo, fursa, jinsi ya kupatikana na nini, ingia kwenye baadhi ya malengo yale ya dunia, tunasema malengo endelevu ambayo yalipitishwa na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2015.
Okay.
So ukizungumzia fursa ni kwamba zipo nyingi sana na inategemea sasa, tunajikita sana sana kwenye fursa za elimu na ujuzi au mafunzo mbalimbali.
Za elimu. Yes.
Ni kwamba kupitia sisi YUNA kuna platform ni kubwa sana. Tuna klabu karibia 3,500 za wanafunzi ambazo zipo vyuo vikuu na shule za sekondari. Kwa hizi platform fursa nyingi za kimataifa tunapitia mahusiano na vijana wetu ambao kwenye hizi klabu wanaweza kuzipokea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna platform nyingi sana ambazo sisi kama Umoja wa Mataifa na vijana tuna ushirikiano na taasisi nyingine za vijana ambazo zipo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa fursa zinazotoka zinafikia, ni rahisi kufikia kwetu, then tukasambaza kwa vijana ambao tunaweza kuwafikia.
Okay. Ina maana katika shule za sekondari kijana anafanyaje hadi kufikia? Kwa sababu ukiwasikiliza vijana wengi na hasa wanafunzi wanashangaa tu, utasikia labda Belinda ameondoka, ameenda, akirudi kama ndo kaenda kashindana, si kwenye shindano gani, ndo unasikia mtu karudi yani.
Yeah. Yeah.
Lakini huelewi ameondokaje ondokaje. Hizi taarifa ukiachia nyinyi kazi mnafanya kama vijana, umezungumza na vijana wengi mpaka wa vijijini, wanaeleza taarifa wanazipataje kwa wale wanaoenda na wale ambao hawajaenda wapate kujifunza.
Yeah. Yeah. Yeah, taarifa kiukweli, taarifa jinsi ya kuwafikia vijana inakuwa bado ni changamoto. Lakini taarifa yenyewe unakuta kuna vijana ambao wanajitolea, wanajikomiti. Unakuta taarifa nyingine hazipo wazi. Lazima usacrifice, lazima uzitafute mwenyewe. Kwa hiyo unakuta hata changamoto ambazo zinatukabili vijana nyingine si vijana kubadilika, kwamba hamna mtu leo kuletea taarifa.
Yaani utafute mwenyewe.
Kama msemo wa leo unavyosema kila mtu apambane na hali yake. Kwa hiyo unakuta vijana hata kuna fursa nyingine ambazo zipo online, labda kutumia labda uzoefu wako, labda kutumia IT, labda teknolojia na nini, zipo.
Kila mtu apambane na hali yake.
Lakini sasa unakuta vijana wengine hawazitafuti, na wengine ukiwatumia hizo fursa unakuta hawazifuatilii. Lakini ni kwamba unakuta zile fursa zinahitaji labda kijana ambaye labda ameshajitolea sehemu fulani au umefanya kitu chochote kwenye jamii yako ambacho kinaweza kuleta mabadiliko. Unakuta hata ile fursa ukiipata haitoshi kama hujaitendea kazi.
Kwa hiyo unataka kutuambia wakati tunasubiria hizo fursa na hasa za kielimu zaidi, tujiandae kwa namna ipi?
Yeah. Ya, wakati tunasubiri hizo fursa, cha msingi cha kwanza ni kujiunga na asasi za vijana. Kwa mfano kama wewe ni kijana, usikae tu nyumbani. Asasi zipo, ni bure kujiunga nasi, labda kama mfano YUNA, na unajifunza kwanza. Vijana ambao wapo wanatoka kwenye maeneo mbalimbali, wamefanya vitu mbalimbali ambavyo vinatambulika kwenye jamii. Kwa hiyo ukiwa nao unajifunza, labda na wewe zile idea unaweza kupeleka sehemu nyingine kupitia kwao.
Unataka kuniambia kijana sasa hivi yuko Tandale kwa Mtogole pale, anatuangalia hivi sasa, afanye nini pale Tandale kwa Mtogole?
Yeah. Yeah.
Najua nikizungumza Tandale unapajua Juma.
Napajua vizuri.
Yes. Afanye nini? Na kwa upande wa Kenya nafikiri Kitengela inafanana na Tandale.
Yeah.
Kwa hiyo kijana wa maeneo kama yale afanye nini ili ikitokea fursa kwamba umevolunteer kitu fulani uonekane umefanya kitu?
Yeah. Yeah, kingine tunaposema kwamba kijana afanye nini, tukalink na kuvolunteer au kujitolea. Kila wanaposema vijana wao wanajitolea, kijana anafikiria kwanza mashirika makubwa.
Okay.
Nasema kwamba kijana kuna nafasi za kujitolea, nafikiria taasisi zile kubwa za vijana au za Umoja wa Mataifa au taasisi za kiserikali, lakini kumbe hata kwenye ngazi ambapo kwenye jamii unapotoka unaanza kujitolea. Kuna labda huhitaji labda ofisi maalum kwamba unajitolea kwenye ofisi, unaweza kujitolea hata kwenye jamii, labda unafanya usafi kwenye jamii na kuzunguka labda kila Jumamosi, kama unafanya kila Jumamosi unafanya usafi sehemu zinazotuzunguka, una mobilize vijana wenzako. Lakini vile ukiacha hilo ni kwamba labda unakuta kuna labda shughuli mbalimbali zinazotokea kwenye jamii, kwa unakuwa unajumuika labda na viongozi wa eneo unapokaa, unakuwa unashiriki na vijana wenzako katika ngazi mbalimbali. Kwa kama kijana ambaye anaishi labda kwenye hayo mazingira ambayo umeitaja, cha msingi cha kufanya ni kwamba yeye kijana ajue kwamba ni wakati wake kwanza.
Okay.
Na ajue kwamba kijana, ujana unakuja, na sio kwamba na kesho utakuwa ni kijana, kesho utakuwa mzee kesho.
Atakuwa mzee.
Na kwa kuandaa uzee wako lazima leo kama kijana tuamke, tutafute hizi taarifa zipo, lakini vile vile tufikie viongozi wetu, sababu nakuta taarifa nyingine zinafika kwa viongozi kwenye ngazi ya kata, labda ngazi ya manispaa, lakini unakuta vijana hawafuatilii hizi taarifa.
Au ni usumbufu. Tutarudi nyuma, tutarudi kuangalia, inaweza ikawa ni kwa usumbufu hivi vijana wanaepuka epuka, lakini kikubwa ni kwamba tutafute taarifa. Na vijana wengi sasa hivi simu hizi, hata ile simu ya 20,000 na kitu ina access ya internet. Kwa hiyo kutafuta taarifa ni muhimu, sio kuangalia tu fulani leo katoka na nani kafanya nini, tutafute mambo ya msingi. Niko na Badru Juma, yeye ni katibu mkuu wa Asasi ya Vijana Umoja wa Mataifa YUNA. Niko naye humu ndani aweze kutueleza zaidi, wanafanya kazi na vijana zaidi kuanzia ngazi ya sekondari mpaka chuo kikuu na hata nje ya chuo. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaenda mapumziko, tukirudi bado tuko na wewe na nitasoma comment yako katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv. Usitoke. Asante kuchagua EATV. Mimi naitwa Belinda Semtandi, niko katika mjadala. Mgeni wangu ni Badru Juma, yeye ni katibu mkuu YUNA Tanzania, na tuko hapa kuangalia ni jinsi gani unaweza ukazipata fursa za elimu zaidi, na amezungumza mengi hapa, na sasa hivi tuna magrupu ya WhatsApp, nitarudi WhatsApp. Nitarudi kwake hapo baadaye. Wacha niende kwenye ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv ambako tumekuandikia unatumia mbinu gani kujiongezea maarifa wewe kama kijana, wewe kama Mtanzania. Na namwona William Maurus anasema yeye kwa kweli anapenda sana kusoma vitabu na makala mbalimbali zinazohusu sayansi na dunia kwa ujumla. Huwa anafanya hivi kwa kutambua kuwa kuna mabadiliko kila leo yanayotokea hapa ulimwenguni, na tena anafurahia zaidi akipata muda wa mapumziko kutoka kazini, mapumziko ya kujisomea vitabu kwa siku yote akiwa free pia. Na wa mwisho comment yake Norbert Mwenda anasema elimu haisaidii kama sio mbunifu. Jenga urafiki na waliokutangulia kimaendeleo. Ye Kitunda Kati, Dar es Salaam. Okay. Nichukue tu ya upendeleo. Liam Siniga kwa upande wake anasema anatumia spare time, muda wake wa ziada kusoma taarifa mbalimbali za Jim Rohn kwa sababu huwa anapata nondo, ni zile nondo kwa hapa Tanzania tunaweza kusema za uhakika, tunaweza tukasema zile material ya uhakika, bado Kiswahili kinazunguka tujakipatia.
Yeah.
Nikirudi kwa mgeni wangu hapa Juma, vijana wameonekana kwamba wapo wanaotafuta mbinu kwa sehemu tofauti tofauti, kusoma vitabu na vitu kama hivyo.
Naam. Ndio.
Lakini tukirudi katika upatikanaji wa taarifa, unaweza ukakuta matangazo mengine yanabandikwa kama hata scholarship katika Wizara ya Elimu ndio yenye jukumu hili na sehemu mbalimbali.
Yeah.
Mtu wa Wizara ya Elimu akaamua tu kupiga lile tangazo picha. Siku hizi tuna magrupu mengi ya WhatsApp.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo masuala ya kushare, kijana yoyote akiyatumia yanaweza akasaidia vijana wengine kwa namna ipi?
Ya, kwanza unajua kumsaidia kijana hata kumtumia tu ile taarifa, hata asiposhiriki lakini akajua kuna kitu kinaendelea, unakuwa umemsaidia sana. Siku hizi unakuta vijana wengi wana masimu kwanza, tunasema vijana wapo connected. Na tukiongelea vijana tunaongelea vijana tusema milioni 16.2, hao ndio vijana wa Tanzania. Kwa hata kama kuna kijana ambaye yupo huko labda anadhani wapo kama labda milioni 2 milioni 3, ajue kwamba tupo wengi milioni 16.2.
Yeah. Wako wengi.
Kwa ukiangalia kama idadi hiyo, lakini wakuta vijana wengi ndio tuna masimu siku hizi, tunamiliki masimu, smartphones.
Okay.
Na utakuta kati ya milioni 16.2 vijana wengi wanaishi mijini, wachache ndio wanaishi vijijini.
Vijijini.
Kwa ina maana taarifa zinatufikia, kuna vyombo vya habari, ukiingia Facebook, Twitter, Instagram, taarifa tunazipata.
Na kwa yule wa kijijini kabisa ambako REA haijafika umeme.
Ya, kwa kijijini unakuta bado ndio kuna changamoto, sababu lazima taarifa zipitie kwa viongozi.
Okay.
Kwa viongozi ndio wanafikisha zile taarifa chini.
Kwa hiyo kiongozi asipokuwa sharp, wananchi wake wataendelea kudorora pale kijijini.
Lakini Lakini vile vile hata siku hizi unakuta sehemu ambapo tunaita kijijini, nadhani kwa Tanzania hatuna vijiji tena siku hizi. Kwa hiyo vipo lakini labda useme hawana umeme, lakini unakuta vitu vingine vipo.
Vipo hujazunguka wewe. Yeah.
Kwa ni rahisi labda hata sisi tunatoka huko.
Mtu amejitolea sola yake nini, anaonyesha hata TV pale.
Ya, anaonyesha hata TV, lakini vile hata sisi vijana unakuta tumetoka tu huko. Nikipata fursa labda napigia mtu kijijini namwambia kuna 1 2 3 unaweza kujaza.
Okay, kwa sekunde za upendeleo tu chache tano tu tuambie vijana wanaweza wakapataje taarifa kutokea kwako?
Ya, kwa upande wangu vijana labda kupata taarifa kutoka kwangu ni kwamba sisi ni asasi ya vijana Umoja wa Mataifa, tunapatikana Masaki, UN House. Ofisi yetu ipo wazi, tunapokea vijana wengi sana.
Okay. Okay.
Lakini vile vile unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Facebook, natumia Badru Juma Rajabu, au Twitter, then tunaweza kuwasiliana.
Okay. Asante, nikushukuru sana Juma, muda sio rafiki Hotmix mtazamaji kwa hewani, lakini kwa hichi tulichokizungumza kijana, kutafuta fursa ni muhimu zaidi na zaidi. Ni pia ni kushukuru kwa kuchukua muda wako kwa kuangalia Hotmix kuanzia habari mpaka hivi sasa, na asante wote walioweza kuandaa show ya leo, na asante kuendelea kuangalia EATV. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.